Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Kisa Media, ni wakati mwingine tumekutana hapa katika uwanja huu wa Mnadani unaopatikana hapa Serengeti. Langu jina ni Amos Makali, nyuma ya kamera ni Manga Jonathan. Natumai ukiangalia nyuma yangu hapa inatosha kukuelezea kwamba leo ni siku gani, leo kuna tukio gani, na leo ni nini kinachoendelea katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Kwa ufupi tu kwamba tukio linaloendelea hapa ni Serengeti Utalii Nyama Choma Festival. Festival ambayo yenye lengo la kuhamasisha wananchi kujitokeza katika upigaji kura, lakini pia festival ambayo inawahamasisha wananchi kushiriki katika utalii wa ndani, lakini pia lengo la tatu ni kuwahamasisha wananchi kuachana na uwindaji haramu, nikimaanisha ujangili. Na katika maeneo mengi tukiangalia ni inaonyesha kwamba wananchi wamejipanga katika festival hii kuchoma nyama, na leo hapa nyama zitachomwa na watu watakula nyama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nisikupotezee muda, tunaweza kuzungukia kwenye kila banda kuona ni wa... Okay, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Kisa Media, kama nilivyokuambia kwamba tutapita kila banda kuangalia kwamba leo hapa nyama zinachomwa, na hapa nipo kwenye moja ya banda tukiangalia hapa nyama zinachomwa na ni hatari kweli, watu wanajishughulisha, nyama zinachomwa. Ndugu yangu, habari za asubuhi?
Habari nzuri.
Habari ni nzuri. Leo unajisikiaje kuwepo katika Serengeti Utalii Nyama Choma Festival?
Najisikia furaha sana, pia nimefarijika katika kujumuika katika hii section kwa siku ya leo, maana ni taaluma ambayo kidogo imeweza kutukusanya watu kutoka sehemu mbalimbali katika mkoa huu, mkoa wa Mara, na sisi katika kama Wanyancha tumehusika, ndio maana tupo kwa hapa kwa siku ya leo.
Ya kwamba mmekusanyika kwa pamoja, nyama mnachoma, mnakula. Kwanza kabla ya yote, nyama zimeiva?
Nyama zishaiva, hata ukitaka sasa hivi naweza nikakukatia testa ukaonja.
Zinaonjeka?
Zinaonjeka tu, ruksa kuonja.
Ni wananchi ambao hawajafika katika festival hii, unawaambia nini? Kwa sababu tukiangalia lengo la Serengeti Utalii Nyama Choma Festival ni kuhamasisha wananchi kujitokeza katika upigaji kura, lakini pia ni kuzuia uwindaji haramu, nikimaanisha ujangili, lakini pia kuhamasisha utalii wa ndani. Ambao hawajafika unawashauri nini?
Kwa ujumla nahisi walipita kila mtaa akitoa matangazo ili watu wahamasike waweze kufika na kuhudhuria zaidi. Na imani watu wamepokea wito na muda sio mrefu utaona watu wamejaa hapa. Na imani ndio wanaanza kuingia. Kwa hiyo tunaomba tu watu ambao kama waliosikia hilo tangazo waje tu kwa wingi wajionee jinsi mambo yanavyofanyika kwa ujumla hapa.
Ni mashindano ya uchomaji nyama. Wewe kwa mtazamo wako utakuwa mshindi wa nafasi ya ngapi?
Kwa taaluma mimi nilionayo naona niko vizuri mpaka sasa nilipofikia na uzoefu na hii kazi. Na imani Mungu, namuomba Mungu tu anitangulie niweze kushika hata namba moja.
Uweze kushika namba moja.
Lengo langu namba moja ndo naitaka. Maana najiamini.
Naam, kama ulivyomsikia mmoja kati ya washiriki wa Serengeti Utalii Nyama Choma alivyotuambia, na kweli nyama zinachomwa hapa, na amesema anatamani kuwa mshindi namba moja. Tuelekee katika washiriki wengine kujua mshiriki mmoja mmoja the way wanavyofanya. Na msikilizaji wa Kisa Media, huu ni mwendelezo wa kuzunguka kwenye kila kibanda. Tunahakikisha vibanda vyote tunazunguka, kama nyama tutakula, kama vinywaji tutakunywa, na kama chakula tutakula. Nipo kwenye moja ya kibanda ambacho kinahusika na masuala ya vinywaji na chakula, na huyu ni moja ya dada ambaye anahusika kama kutoa huduma katika kibanda hichi. Dada za saizi, kwa majina unaitwa nani?
Salama. Naitwa Ashura Ali.
Ashura Ali. Unahusika na masuala gani hapa katika kibanda hiki?
Kwanza tunapatikana kwenye banda la Wanyancha Bar and Grill. Tunahusika na vya huduma ya chakula pamoja na vinywaji. Karibuni.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba vyakula, mtu akitaka chakula cha aina yoyote anakuja kupata kwenye kibanda hiki.
Kabisa.
Sawa, yani mwitikio wenu mara baada ya kupata mwitikio kwamba kutakuwa kuna Serengeti Utalii Nyama Choma Festival, mwitikio wenu ulikuwaje?
Tumejipanga vizuri kabisa na tunawakaribisha watu wote mje kwenye banda letu.
Sawa, tunavyoelewa kwamba lengo kuu au dhamira kuu katika Serengeti Utalii Nyama Choma Festival ni kuhamasisha wananchi kujitokeza katika upigaji kura, lakini pia kuzuia uwindaji haramu, nikimaanisha ujangili, lakini pia kuhamasisha utalii wa ndani.
Wewe kama mshiriki mojawapo ambaye umejitokeza katika festival hii, ni unawashauri nini wananchi ambao wameshindwa kufika katika festival hii au kwa namna moja au nyingine?
Waje kwa wingi, hata ambao wako nyumbani wakisikia waje wajionee wenyewe.
Natumai umemsikia dada yetu amejielezea vizuri sana. Anatokea kwenye banda hili linalohusika na vinywaji na chakula, ikiwa ni mmoja kati ya washiriki katika Serengeti Utalii Nyama Choma Festival. Natumai ulikuwa pamoja nasi na tunaendelea kuzungukia kwenye mabanda mengine tofauti, na asante, tukutane banda jingine. Msikilizaji, tunaendelea kupita katika banda. Lengo letu ni kuhakikisha tunamfikia kila mshiriki katika festival hii hapa Serengeti mkoani Mara. Na hapa nipo katika moja ya banda linalohusika na uchomaji nyama, na nimekutana na moja kati ya rafiki zangu ambao wanahusika na uchomaji wa nyama. Kaka za saizi?
Salama, kwema.
Kwema. Unaitwa nani? Unahusika na nini hapa?
Kwa majina naitwa Musa Madeni Makoe, nahusika na uchomaji wa nyama. Niko kwenye banda la Cape Town Pub inayopatikana mtaa wa Selonga hapa Mugumu mjini, wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, lakini pia kwa watu ambao hawakuweza kufika au ambao wanatarajia kufika kwa baadaye. Banda letu ni safi na tamasha hili naona linaelekea kupata mafanikio, na tamasha la nahisi ni tamasha la kwanza kutokea kwa wilaya ya Serengeti na mji wa Mugumu pia. Lakini nipende kuwaalika watu ambao wanatarajia kufika au ambao hawakufika, tamasha kama hili linapokuwa linatangazwa tena kwa mara nyingine waweze kufika, maana naona ni tamasha ambalo lina mafanikio, lina changamoto zote za kiuchumi, za kijamii, za kisiasa, kitamaduni. Watu tunakutana pamoja, tunafurahia maisha, tunakula, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo niwaalike watu wote waweze kufika kwenye tamasha hili na tamasha jingine ambalo litatokea aidha ndani ya mwaka huu kabla hujaisha au mwaka ujao, ili tuweze kufanikiwa. Na ni mwanzo mzuri, naona ni mwanzo mzuri, ila mwanzo unakuwaga ni mgumu, lakini mwanzo huu naona ni mzuri, unaendelea vizuri.
Naam, na natumai umesema kwamba imekuwa ni kama mara yako ya kwanza kushiriki katika festival kama hii. Kwa upande wako ni mwitikio gani ambao unaupata kupitia festival hii kwa kulingana na uwepo wako katika festival hii?
Mwitikio huu kwa festival hii mpaka sasa hivi ndani ya nusu saa tangu nimeanza kuuza nyama yangu, kuna changamoto ambayo nimeipata, naendelea kujifunza, naendelea kuboresha mpaka sasa hivi. Unaona, mteja anakuja anakuambia bwana hiki na hiki. Na mteja ni mfalme, unamsikiliza anachosema, na wateja wanaachana. Unaona, mwingine anakuambia kwamba iko vizuri, mwingine anakuambia 1 2 3. Tuendelee kuboresha, lakini naona mwitikio ni mzuri, watu wanashawishika na wameshashawishika tayari, na tayari wanaendelea kupata huduma zetu kutoka kwenye mabanda yetu mbalimbali, hususan kwenye banda langu la Cape Town Pub Nyama Choma Festival, watu wana enjoy na pokea changamoto zao. Kwa hiyo nawakaribisha sana, tuko pamoja.
Tunaelewa katika Serengeti Utalii Nyama Choma Festival imekuja na lengo la kuwahamasisha wananchi kujitokeza katika upigaji kula, kushiriki katika kupiga kula. Lakini pia limekuja kuwahamasisha wananchi pia kushiriki utalii. Lakini pia limekuja ili kutoa elimu au kutoa funzo kuto kujihusisha na uwindaji haramu, nikimaanisha ujangili. Kwa wale ambao hawajafika katika festival hii, inawamaanisha kwamba wamekosa vitu ambavyo ilikuwa ni vitu vya muhimu. Kwa upande wako unawashauri nini watu hao?
Mimi niseme tu kwamba binafsi kwa kiuhalisia ambao hawajafika watakuwa wamekosa vitu vingi sana. Nikianza na swala la utalii, mimi mwenyewe ni tuseme ni balozi wa utalii. Ni nyumbani mimi ni balozi wa uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira. Waga nashirikiana pia na idara ya ujirani mwema ya National Park TANAPA chini ya afisa mahusiano Masobeje. Waga tunashirikiana naye kuelimisha jamii, tunaenda kwenye vikundi, tunahudhuria warsha mbalimbali, semina. Mimi natokea Bunda Misachi. Unaona? Lakini pia kwenye swala la uchaguzi wa serikali za mtaa, nipende tu kuhamasisha watu wajitokeze. Kwa wale ambao hawakupata fursa ya kujiandikisha, aidha kwa matakwa binafsi au kwa kushawishiwa, Kwa uchaguzi unaofuatia uchaguzi mkuu washiriki, na pia uchaguzi unaokuja kufuata wa serikali za mtaa wajiandikishe, waweze kupata wawakilishi wao wanaohitaji.
Kutoa rushwa.
Sasa hujajiandikisha kupiga kura kumchagua mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa au mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe wa serikali ya mtaa au serikali ya kijiji. Baadaye kinakuja kufanyika unalaumu serikali, walichagua watu gani hawa? Kumbe eza ushawishi wako katika kujiandikisha, kwa sababu huwezi kushawishi jamii impigie mtu fulani kama hukujiandikisha. Lazima ujiandikishe na uishawishi jamii kwamba mimi kwa binafsi naona mtu fulani anafaa kutuongoza na kutetea nini maendeleo tukishirikiana naye. Lakini unapokuwa nje baadaye tukapata sisi kiongozi tuliojiandikisha na kumpigia kura akawepo madarakani, baadaye ukaja kulaumu kwamba mlichagua kiongozi gani wakati wewe hukushiriki katika kumchagua huyo kiongozi, sio vizuri. Unaona, ulitakiwa ushiriki moja kwa moja na wewe uweze kupiga kura yako, aidha ishindwe ishinde, it's fine. Unaona? Lakini pia jamii yetu pamoja na watu wanaotuzunguka, niwapende kuwashauri kuhusiana na swala la uwindaji haramu. Sio jambo jema. Unapojilimbikizia mali wewe kama wewe, mimi nikaikosa, sio vizuri. Umeingia hifadhini, umemuua tembo, aidha umeuza ile pembe yake, una manufaa yanakuwa ya kwako. Mimi nimekosa, sio vizuri. Kwamba kinachotakiwa mali ya umma wote tunufaike nayo, ile national cake wote tuenjoy. Kuna barabara itajengwa, kuna daraja, kuna shule, kuna zahanati. Kwa hiyo mali asili tulionayo yote, madini, wanyamapori, kila kitu ambacho ni mali asili iko kwa faida ya kila Mtanzania na sio kwa kila mtu mmoja mmoja. Ukisema igawe kwa kila mtu mmoja mmoja ni ngumu. Kwa hiyo ni shauri tu jamii kwamba swala la uwindaji haramu, kuingia katika hifadhi zetu za taifa, kwenye mapori yetu ya akiba, kwenye maeneo tengefu, kwenye misitu yetu inayomilikiwa na TFC, sio jambo jema. Tushirikiane wote, tuitunze. Ni kitu ambacho kinaleta faida kwa wote. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo tu, kwamba ila nawakaribisha watu kwenye festival hii nyingine, hata na ya leo pia kuna watu wanaendelea kuja, na mwaka kesho itakuwepo, naamini tushiriki wote kwa 100% tuhakikishe kwamba mambo yanaenda vizuri.
Natumai umemsikiliza moja kati ya washiriki wa Serengeti Utalii Nyama Festival. Kwa matumaini yangu ameeleza vizuri sana kuhusiana na lengo la festival hii. Swali la mwisho kwake ni ushauri gani unaotoa kwa serikali kuhusiana na festival hii? Yaani ni ushauri gani ambao unautoa kwa upande wako kwa serikali, ikiwa ni moja kati ya lengo la kuhakikisha serikali yetu inakuwa na jamii inakuwa kwa ujumla?
Kwa upande wangu naweza kuishauri serikali kwamba jambo hili liwe endelevu, lisije likaishia mwaka huu, kwa sababu kwanza linaleta jamii pamoja, na kupitia kauli mbiu iliyopo kwamba Serengeti Nyama Choma Festival, na ikiwa imebeba jina la Serengeti ambayo ni hifadhi yetu pendwa, na ifuatilia sana hifadhi yetu, inakuwa kwenye tatu bora, hifadhi bora duniani, ya kwanza, ya pili au inaishia kwenye nafasi ya tatu. Kwa hiyo jina lililobeba kauli mbiu hii kwamba Serengeti Nyama Choma Festival, serikali na mama mzazi niliyonyonya titi lake, mama yetu mpendwa, kwa kauli hii na waziri wetu wa maliasili na utalii na katibu wake na wanaowasaidia kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya juu mpaka hata ngazi ya mtaa, wanaohusiana na mambo ya uhifadhi wa mazingira. Jambo kama hili walichukulia kwa mapana, liwe endelevu, wasije wakachukulia huenda kama kuna madhaifu yaliyojitokeza kwa leo wakasema hatupeleki tena, waendelee kulileta. Mwanzo ni mgumu always. So mimi naishauri serikali ngazi ya juu mpaka wote wanaohusiana nao, idara ya KDU, idara ya ujirani mwema na mambo mengine, waendelee kuipush na pia waendelee kutoa elimu katika jamii kuhusiana na masuala ya hifadhi wa mazingira na wanyamapori kwa ujumla.
Na msikilizaji wa Kisa Media, kama nilivyokuambia, tunapita kila kibanda kuhakikisha tunampata mmoja baada ya mwingine. Tumetoka kwa wachoma nyama, sasa tuko kwa wala nyama. Nimefika hapa nimekutana na watu mbalimbali wanaokula nyama. Maoni yao ni yapi kuhusiana na Serengeti Utalii Nyama Choma Festival? Kama nilivyokueleza kwamba tunapita kila sehemu na tunamfikia mlaji na mchomaji.
Tunamfikia mlaji na mchomaji, na huyu ni mmoja kati ya walaji wa nyama waliofika katika Serengeti Utalii Nyama Choma Festival. Kaka za sasa hizi,
Salama.
unaitwa nani kwa faida ambaye hakujui?
Mimi naitwa Joseph Mseti, ni mwenyekiti wa kijiji cha Makundusi. Tumekuja kusherehekea tamasha kubwa kabisa hili la Serengeti Nyama Choma Utalii Festival. Ni kwa mara ya kwanza nimekuja Serengeti, lakini tumefurahia kwa sababu tumepata nafasi ya kupata bidhaa mbalimbali zipo kwenye mabanda haya, tunakula nyama kama hivyo unavyoona, lakini pia tunakutana na watu mbalimbali. Zaidi tunajifunza umuhimu wa utalii. Kuna wenzetu wa Grumeti wako hapa, kuna wenzetu wa TAWA wako hapa, na wengine wadau mbalimbali wa utalii wana vitu vyao hapa. Kwa hiyo tumekuja, action nimependa. Tunatamani liwe endelevu, angalau kila mwaka tunafanya, lakini liongezewe siku, angalau liwe linafanyika hata kwa siku 3 mfululizo, siku 4, ili watu wapate muda wa kutosha kufanya biashara zao. Lakini sisi ambao pia tumetoka mbali kuja kununua, tupate muda wa kuja kununua bidhaa mbalimbali. Lakini kwa kuanza ni nzuri sana, ni nashukuru sana na napongeza uongozi wa wilaya na chini ya Mheshimiwa Kemilembe Lota, lakini pia mkuu wetu wa mkoa yuko karibu sana na wananchi. Yani kwa kweli kama ni mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya tumepata. Tunashukuru sana, asante.
Sasa wewe kama mwenyekiti, ni mwitikio gani kwa wananchi wako katika festival hii?
Bana, hapa actually mimi sasa ni mgombea, so nilikuwa mwenyekiti ila ni mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, nishateuliwa. Lakini wananchi wangu kwa sababu wananisikiliza na bado tunaishi nao kirafiki, hata hao unaowaona nyuma hapo, hao sehemu kubwa ni wananchi wangu. Kwa tumekuja, unaona hata Grumeti yuko hapa, huyu ni yuko kijijini kwangu. Kwa ni mwananchi wangu pia na yeye yuko hapa. Mwitikio wao ni mkubwa, mkubwa kabisa, na tumehamasika kwa sababu sisi maisha yetu ni utalii, maisha yetu ni uhifadhi. Kwa ndio maana tumekuja matamasha yanayohusu utalii. Kijiji cha Makundusi ni wadau wakubwa wa utalii. Kwa ndio maana tupo. Humo vijana wapo wa kutosha. Tumekuja na watu wasiopungua 100 kutoka kijiji cha Makundusi. Na hao ni wale ambao nimehakikisha tumekuja nao. Lakini tofauti na hapo kuna watu wengine wamekuja kivyao vyao. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, mimi natamani tuendelee kuwa na tamasha hili mara kwa mara.
Sawa, tunaelewa katika festival hii ina lengo la kuhamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi, lakini pia kuhamasisha wananchi kushiriki katika utalii, lakini pia bila kusahau kabisa kutoa elimu au kuhamasisha wananchi kutokushiriki uwindaji haramu, nikimaanisha ujangili. Wewe kama mshiriki katika festival hii unawaambiaje wananchi ambao hawajafika hapa na ilikuwa ni moja kati ya njia nzuri kufika na kupata elimu hiyo?
Kwanza wamekosa vitu vya msingi, lakini niseme wanapaswa kujitokeza katika kushiriki uchaguzi. Kitu kinachoamua maisha ya mwananchi yeyote yule ni kupata viongozi. Na unawapataje viongozi kama hujashiriki? Ushiriki kwenye uchaguzi, upate viongozi unaowataka, ili kupitia hao viongozi unaowataka muje mshirikiane nao, mulete maendeleo kwenye mtaa wenu au kwenye kijiji chenu. Kwa wamekosa hiyo, lakini pia bado naendelea kuhimiza swala la uhifadhi. Kama nilivyotangulia kusema, kijiji cha Makundusi sisi ni wadau wakubwa wa uhifadhi. Kwa hiyo ninaendelea kuhamasisha, ni maisha yetu sisi. Yaani sio leo sisi. Kijiji cha Makundusi 90% ya mapato tunayopata yanatokana na utalii. Kwa nawahimiza watu wajitokeze na watii na waache ujangili, wajitokeze, waungane na serikali kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali zetu kwa ajili ya vizazi vilivyopo na vinavyokuja. Kwa mfano kijiji cha Makundusi sisi tuna hatua mbalimbali ambazo tushakuzichukua, nikiwemo uanzishwaji wa mavijes. Tuna Village Game Scout ambao wapo, kazi yao ni kulinda na kuhakikisha hakuna kuchoma mikaa, hakuna kukata miti ovyo, unaona. Lakini pia kuhakikisha tunadhibiti majangili kwa level ya kijiji. Kwa hiyo nilitamani watu wengi wajitokeze, lakini ishara nimeona watu ni wengi, wanatosha kupeleka ujumbe tena sehemu zingine huko kwa watu wengine ambao hawajaja, ili washiriki kikamilifu kwenye uchaguzi, lakini pia waheshimu utalii na wauendeleze utalii kama ilivyo sera ya nchi. Mama yetu Samia Suluhu, unafahamu, ni mdau mkubwa wa uhifadhi, amefanya mambo ya Royal Tour, kila mtu anajua. Yeye ndio kiongozi wetu, ametuonesha njia. Kwa hiyo sisi kama wananchi wake na watu ambao tunategemea mawazo yake, ni imani yangu kwamba kupitia yeye tumejifunza mengi na Binafsi mimi natamani wananchi wote wangekuwa wanamsikiliza rais wetu ili atufikishe anapotaka. Tukuze utalii, utalii ni kipato, utalii ni maisha. Na hii ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna nchi zingine hazina hifadhi, lakini sisi tumejaliwa tuna hifadhi kubwa kama huku tuna Serengeti National Park, mbuga kubwa kabisa na bora kabisa duniani. Kwa hiyo tunatamani watu waachane na ujangili, waheshimu mawazo ya viongozi, wasikilize na watii sera ya nchi. Mama yetu kwenye ishu ya utalii kafanikiwa sana kuliko hata viongozi wengine wote waliotangulia. Kwa nafikiri hivyo. Yeah. Hivyo.
Sawa, we kama mshiriki katika siku ya leo ya Serengeti Utalii Nyama Choma Festival, nahisi na natumai umejifunza vitu vingi na tofauti kupitia siku hii ya leo. Ushauri wako kwa serikali au ushauri wako kwa serikali, serikali unaishauri nini?
Nimejifunza vitu vingi ni kweli, lakini natamani pia serikali iweke nguvu zaidi, iongeze nguvu zaidi na ijitahidi kwa kweli ili tamasha liwepo kila mwaka, kwa sababu lina faida, linatoa elimu. Watu tumejifunza vitu vingi, tumeona faida kubwa, faida ya kiujasiriamali, so, tunapata elimu ya kutosha juu ya utalii. Kwa hiyo natamani serikali ilione jambo hili na ilipe kipaumbele, ifikie hatua kila mwaka tukutane na ukubwa zaidi ya huu. Matamasha kama haya yanatoa elimu sahihi kwenye jamii. Mikutano midogo midogo tunakoifanya kwenye level za vijiji unakuta haitoshi sana kwa sababu wataalamu ni wachache na mambo kama hayo kuyaona ni kidogo, ni nadra kidogo. Lakini ni wito wangu kwa serikali na wadau wengine wa taasisi binafsi na wadau wa uhifadhi na wengine wadau mbalimbali wa maendeleo, ni vyema wakaweka nguvu zao ili kukuza tamasha hili liwe endelevu, ili kila mwaka tu tunatoa elimu, wananchi wanapata elimu kwa ajili ya mambo mbalimbali kwa kadri ambavyo serikali itakuwa imeona kwa mwaka huo. Yeah.
Natumai umemsikia moja kati ya washiriki katika Serengeti Utalii Nyama Choma kwa machache aliyoyaongelea. Natumai utakuwa pamoja nami kwa wakati huu na wakati mwingine. Usitoke, usibanduke, kwani kuwa pamoja nasi ni faida kwako, kwani tunaangaza maisha yako. Na hii ni Kisa Media.